Kwenye sherehe tunapendaga vitu vya show show, tunakuwaga watu wa vibe.
Vibe. Ah.
Yani tukisikia muziki tunakuwaga, yani tuseme sisi tunafurahia mu Yesu.
Mm. Mm-hmm.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sadi TV? Ni matumaini yangu kwamba upo salama salamini kabisa. Hapa nina ndugu yangu mwenyewe atajitambulisha jina lake uweze kufahamu. Karibu ndugu uweze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Riz Esthetique ya Nguyu Pasteur, ndo majina yangu.
Na leo pembeni yako
Aliye pembeni yangu ni mke wangu
anaitwa nani?
anaitwa Riziki Rezi Esthetique.
Oh, hongereni sana. Ni kwamba tumekuja hapa au nimekuja hapa kwa lengo moja. Kuna video ambayo imetrend sana mtandaoni. Na mhusika wa ile video aliyecheza sana ni ndugu yetu hapa Suarez kama alivyojitambulisha. Suarez, nakuja kwako. Tuliona siku ile ulicheza sana, ilitokana na nini sasa?
Siku ile nilicheza sana kwa sababu ilikuwa ni sherehe.
Ilikuwa ni sherehe ya nani?
Kuna ndugu yetu mwimbaji ambao mke wake alijifungua.
Alijifungua ndo mkacheza.
Ndio tukacheza.
Sasa ukiangalia ile video ni kama furaha ilikuwa imezidi sana. Je, wewe unatumia kinywaji chochote?
Hapana, mimi situmii kitu chochote, lakini furaha ilitokana kwamba sisi tukiwa kwenye sherehe tunapendaga vitu vya show show, tunakuwaga watu wa vibe.
Vibe. Ah.
Yani tukisikia muziki tunakuwaga, yani tuseme sisi tunafurahia mu Yesu.
Mm. Mm-hmm. Ndio wanasema cheza mu Yesu, cheza mu Yesu.
Cheza mu Yesu.
Ah, poa. Lakini kuna watu ambao tulipo post ile video tuliona comment nyingi pale wakasema kwamba watu wa sekteri ya tano mbona watuaibisha sana sisi wa Methodist. Vipi unaweza ukajaji ile comment? Je, wanachokiongea wanaongea sahihi au sio ile hali wa sekteri ya tano?
Kitu cha kusema kwamba ni kwamba hawa watu ambacho wanaongea kwa sababu ya sisi huku kwetu tunakuwaga tofauti sana na sekta zingine.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya sisi huku tunazoea zetu masebeni, tunacheza sana.
Mm.
Hatupendagi tufike kwenye sherehe, tufike kama watu wenyewe wako kunsiba, hapana.
Mm.
Tunapendaga mambo ya show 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 kweli kweli. Watu waseme hao wanafurahia Yesu.
Mm. Kwa hiyo ile show ambayo mlitumia siku ile ni ile, yani ni maisha yenu ya kila siku.
Ndio maisha yetu ile tukiwa kwenye sherehe kama zile, lakini nyumbani sisi ni watu wa kawaida.
Na ndio maana leo nimeona umepoa kabisa. Alafu umeoa mrembo. Hongera zako.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Wewe ambao ulikuwa unafikiria labda huyu ndugu yangu anatumia kinywaji chochote, amesema kwamba yeye hajawahi kutumia chochote. Alipopo serious na ile furaha ambayo alikuwa ametumia ni alikuwa ndani ya Yesu. Hivi umeokoka?
Nimeokoka
Umebatizwa?
kwa maji mengi.
Aya, nakupa challenge moja. Nipe verse moja ndani ya maandiko matakatifu.
Kuna vesi ambayo ya Zaburi 23 inasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
Okay. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante.
Ni kweli nimehakikisha umeokoka. Nimehakikisha kwamba umeokoka. Basi mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ulikuwa nami. Nitajitambulisha siku zijazo, sio leo. Tulikuwa tuna lengo la kuja kuongea na ndugu hapa kwa kile ambacho kilitokea siku ile. Watu waliongea maneno mbalimbali, mara huyu hivi, mara huyu hivi, lakini mwenyewe amesema kwamba hakuwa amelewa, lakini ilikuwa furaha ndani ya Yesu. Basi umeonapo anapokuwa anacheza usifikirie vibaya, ni kwamba huyu ndugu yangu anapenda sana kumchezea Yesu. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Amina.
Asante sana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.